Baba, ile last week ilishika kwa nguo yako wizi mtakatifu, ilikuwa nyuma yangu, kaguza nguo yako, nikaambia Mungu nataka nipate hiyo roho ya neema ya Baba ya kuomba.
Eh?
Nilipokuwa nyumbani juzi, ndio kuamkia jana, kitu ikaniamsha asubuhi, nikaenda kwa jirani. Ngaje nilikuwa naenda maziwa, sikujua kuna shida huko, lakini roho ilikataa tu niende, na siendangi huko maziwa. Nilipofika huko nikaanza kuomba, hata hakujua ni nani ameingia kwa nyumba na ameanza kuomba. Kitu ikaniambia tu nianze kuomba, na nikaomba. Nilipomaliza, kumbe huko ndani tayari alikuwa na shida, alikuwa ameshakata hata tamaa. Watoto wake walikuwa wamekosana wawili, mmoja ako Mombasa na mmoja nyumbani, msichana na kijana. Sasa msichana alikuwa amekosana na bibi ya ndugu yake mwenye ako Mombasa. Nilipomaliza kuomba, maneno yenye niliomba yote ndio yenye ilikuwa imetendeka. Nilipomaliza, huyo kijana yake akampigia tu simu hiyo saa, nikasikia wanaongea, akasema nilikuwa nimekata roho, moyo wangu umevunjika, lakini Mungu amenitumia mtumishi wake na ameniombea. Sasa hii naona roho yangu imefunguka, hiyo mambo mtoto wangu futa kabisa. Ndio akasema nimpatie simu ongee, ni nani? Akamwambia ni Mama Margaret. Akanipatia simu nikaongea na kijana yake, akanielezea shida zake zenye alikuwa nazo. Nikaleta amani kwa hiyo familia, nikaiombea, akafurahi mpaka wa leo. Jana alikuja kunishukuru kuniambia, Mama Margaret, shikilia hapo, Mungu akuinue, kuna kitu ndani yako. Nashukuru Mungu.
Mungu akubariki. Patia Yesu na kanisa makofi. Amen.
Mi kwa majina naitwa Grace Imbukwa, natoka Khwisero lakini naishi hapa Butere. Miaka ya hapo nyuma nilikuwa naishi Mombasa, nilikuwa naenda Mavueni maombi, na mimi mchungaji, ushuhuda wangu ambao ninafurahia, ambapo hata ilikuwa vizuri niende Mombasa nitoe ushuhuda, lakini nimeona hapa madhabahu nikasema niingie.
Karibu.
So mimi si kusoma, nimefika class 2,
Mimi nilisoma.
lakini maajabu ya Mungu, nilikuwa naingia pale Mavueni kwa maombi na nilikuwa naomba Mungu kitu kimoja. Mchungaji, mimi nimepanda ndege, nimeenda ng'ambo, nimerudi nikiwa salama. Nikiwa huko nilikuwa naingia ibada kwa YouTube, Facebook zikiwa live, na watu wanapitia mengi kule, lakini mimi kwa kupitia Mungu, kupitia kwa mchungaji Ezekiel, nimeishi salama, nikakaa vizuri, nikiwa mgonjwa nashughulikiwa mpaka nimerudi Kenya nikiwa salama.
Amina, ulikuwa nchi gani?
Nilikuwa Saudia, na nashukuru Mungu tena nimeona nikuje tena nitokee hapa nikirudi tena nchi za ng'ambo, kwa sababu ninajua kilicho hapa ndio kilicho kule Mombasa.
Unataka kwenda upande gani? Ama unataka kurudi huko huko?
Sasa sirudi Saudia, nataka kurudi nchi nyingine.
Unataka kupanda ndege kwenda nchi nyingine.
Yeah.
Hujasoma.
Sijasoma. Nakanga huko kwa neema.
Uliza jirani yako umesoma? Uliza umesoma ama umesoma kama Pastor Caleb? Unajua mimi nimesoma kuliko. Hii ni passport yako.
Ndio.
Unaitwa Grace Imbukwa.
Ndio.
Njembwe.
Yeah.
Lurambi. Unatoka Lurambi?
Ndio.
Umesema unataka kwenda nchi gani?
Sasa naangalia kwenda Qatar, penye nitapata nafasi nitaenda.
Swende USA.
Amen.
Yaani nakwambia una smile badala uchukue.
Amen.
Yaani hajiamini.
Nimefurahi.
Inaweka roho ya kusafiri tena nje kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usafiri kwenda ng'ambo, wengine naachilia passport ya hapa kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Usafiri, usafiri. Usafiri. Uliza jirani yako unataka kusafiri? Nyote naangalia mtu vile alivyo, inaingia ndani yake. Masomo kando, tarajia nyota. Ukipata nyota, kila kitu kinakuwa well. Say well. Well.
Sasa mimi nilikuwa na shida ya mtoto wangu, huyu kijana niko na yeye, alikuwa sijui na mapepo ama sijui ni nini. Alianza it's like last week. Sasa nikapigia dadangu simu, akaniambia nikuje huku mtoto wangu apate uponyaji. Nikakuja siku ya kwanza ilikuwa Tuesday. Nilipotoka hapa mtoto wangu alitumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Nilipofika nyumbani usiku hakusumbua, alianza kusumbua ikielekea asubuhi. Sasa vile nilikuwa nalala sasa sikumbuki ni nini kilitendeka. Nikaona mwanamke sijui alitoka katikati yetu mimi na huyu mtoto, alikuwa mweusi amejifunga, sikuwa namuona uso, na akatoka katikati yetu na akaenda. Kuanzia siku mtoto wangu hajaisumbua.
Hajaisumbua. Hivyo ndivyo amepona. Uliza jirani yako unatoka hapa unaenda wapi?
Anafungua jioni. Nilipigiwa simu kutoka nyumbani na shemeji wangu akaniambia mama yake amekufa. Na ndiye alikuwa adui wangu wa nyumbani penye nimeoleka.
Amekufa.
Amekufa sasa yako moja. Hata siamini.
Na vile yule mama amefika. Hivyo ndivyo. Nakwambia hata kama mama yako ni mchawi, akate roho na aachilie maisha yako. Kabisa.
Akoinuka kutere.
Mchawi yeyote anayeroga maisha yako, aachilie maisha yako leo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Iwe.
Amina.
Sasa nashukuru haya madhabahu. Kwanza majina naitwa Mama Julia Uncha, nimeokoka Kristo Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Nashukuru haya madhabahu, hakika inanitetea. Niko na biashara yenye huwa nafanya Friday. Sasa ni wiki karibu tatu. Wiki ya kwanza wakati nilipojiandaa kwenda soko, wakati nilikuwa napandisha chakula yangu kwa pikipiki, nilikuwa napanda ndengu ndo mzima ikamwagika ikachoma boda. Alafu ya pili, wiki ya pili,
Tuendelee tu sura.
Wiki ya pili boda mwenye nilichukua nikapanda nikafika Mumias. Wakati tulifika Mumias nikamwambia sasa we rudi nyuma, tulikuwa tumepita njia ya kuingilia mahali naweka chakula. Nikamwambia rudi nyuma uingilie hapa uende uweke chakula pale, uweke pikipiki pale kwa mti na mimi naingia. Sasa mimi kuingilia huko na yeye namwambia arudi, arudi nyuma aingilie kwa njia. Huyo boda mimi kufikisha chakula yangu kuweka ndoo kuweka hapo kwa mti kuangalia sikuona huyo boda. Sasa nilitafuta mwanaboda huyo boda kwa soko almost 20.
Wa boda boda.
Ako na chakula, ndoo, maji na mimi niko na ndoo zingine nimeweka hapo. Sasa watu wanaulizia chakula na boda amepotea almost 20 minutes, almost a half. Sijampata. After kumpata ndio nikashughulikia customer. Hii wiki ya tatu hii Thursday, wakati nilitoka hapa mkutano, kufika nyumbani mvua ikaanza kunyesha. After that nikatumanisha mtoto wangu aende aniletee maharagwe. Mtoto kwenda soko, msete kwenda maharagwe akaenda boda. Kurudi saa 2 ya usiku ananiambia mama, nilienda safari kurudi nimepata kama wamefunga store. Sasa nikalala kama sina maharagwe. Kesho yake kwenda maharagwe akarudi saa 2:30. Ikabidi niwache kupika chapati tena nianze kuokota maharagwe. Pasta saa 7 ilifika kama ningali kwa meko. Sasa nikasema jamani, nitafika town saa ngapi ndio watu wakule chakula? Sasa after that, wakati nilimaliza kuoka kupack kwenda kwa barabara, na nikasema hata sitaki kuangalia simu.
Nikafika nini, nikapanda pikipiki kufika town. Wakati nilipanda tu pikipiki nikaambia Mungu, tenga tu customer wangu wasiende mahali pengine kukula, na nikifika tu town wakuje tu kwa fujo, wakuje tu kwa fujo. Sasa hiyo ndio ilikuwa tu ombi yangu nikiomba nikiwa kwa pikipiki tu kimoyo moyo, tenga tu customer wangu, nikifika wakuje tu kwa fujo. Basi alifika town karibu saa 8. Customer ameningojea kufika, mama njaa, mama njaa, mama njaa. Sasa wakakuja kwa fujo. Saa 9:30 basi alikuwa nimemaliza chakula. Aki nikashukuru Mungu. Haya madhabahu ya New Life inafanya kazi, Pastor.
God bless you.
Amen.
Patia Yesu sadaka nzuri makofi.